Je, unataka kwenda likizo lakini unahisi kwamba itakuwa ni gharama sana? Kwenda likizo sio lazima ikugharimu sana. Kuna njia mbalimbali ambazo unaweza ukafanya ili likizo yako inayofuata isikugharimu sana. Leo tutaongelea hizo njia mbalimbali. Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa hiyo kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha ama ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Kitu cha kwanza cha kufanya wakati unapanga kwenda likizo au unataka kwenda vacation ni kuamua ni vitu gani ambavyo ni vya umuhimu zaidi kwako. Lazima uwe umeamua, je, ni vitu gani ambavyo ni vya umuhimu zaidi kwangu wakati nikienda hii vacation. Kuna vitu mbalimbali. Kuna watu wengine labda wanasafiri, unataka kujua watu wengine wanaishije, labda unataka kwenda kufanya shopping, ama unataka kujua maisha ya watu wengine yakoje, ama unataka tu kwenda kurelax, unataka kwenda kwenye beach, ama unataka labda kuangalia historical sites, labda kwenda kwenye museum, ama unataka tu kwenda kuenjoy tu vitu vingine, ama unataka kwenda kusherehekea, labda unataka kwenda out kila siku, unataka kwenda kupati kila siku. Lazima ujue wewe vacation yako unataka iwe ya aina gani. Kama unataka ile ambayo ni top tier, kwamba unataka ile kila kitu ni 5 star 5 star, na kama hauna hela ya kutosha, inawezekana kwamba labda huu sio muda wa kwenda vacation, labda tu usubiri mpaka uwe na hela ya kutosha ili uweze kuwa na hiyo hela ya kwenda hiyo vacation ambayo ni ya gharama zaidi. Lakini kama una vitu vingine ambao ukienda unataka uweze ukavipata, labda unataka kurelax, unataka labda tu kwenda kuna hii sehemu ambayo kila siku unaona watu wengine wanaenda na unataka kwenda, unaweza ukaamua hivi ndio vitu ambavyo ni vya umuhimu zaidi kwangu. Kwa hiyo ukishajua hivi ndio vitu vya umuhimu zaidi kwangu, vitu gani vingine ambavyo sio vya umuhimu zaidi kwangu. Ukishajua hivyo utaweza kujua kwamba labda ndio naweza nikatumia hela nyingi zaidi kwenye hivi vitu ambavyo ni vya umuhimu zaidi kwangu, na hivi ambavyo sio vya umuhimu usitumie hela nyingi. Kwa hiyo kama ukishaamua kwamba mimi nataka tu kwenda kula vyakula vingine, unaweza ukaamua basi mimi nitaenda hizo sehemu ambazo ni za kula vyakula vizuri zaidi au vya watu wengine, lakini kama kwenye malazi sitaki kutumia hela nyingi zaidi. Ama unataka tu kwenda kurelax. Kwa hiyo unaamua kwamba okay, kwa sababu nataka kwenda kurelax, kuna vitu hivi ambao nitatumia hela nyingi zaidi kwa labda kwenye kurelax, lakini kuna vitu vingine ambavyo sio vya muhimu sana, labda kununua pombe, labda hiyo sio muhimu sana, kwa hiyo sitatumia hela nyingi zaidi. Ukishajua hivi vitu gani ambavyo ni muhimu, utaweza kupanga likizo au vacation ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaimudu. Na ukishajua vitu gani ambavyo ni vya umuhimu, hizi tips ambazo tutaongelea, hizi point ambazo tutaongelea zitakusaidia ili ukiwa unapanga hii likizo yako, vacation yako, uweze ukaenjoy zaidi. Kitu cha pili ambacho lazima uwaze wakati unapanga hii likizo yako ni kuangalia sehemu ambao sio ya gharama sana. Kwa hiyo kuna siku hizi kwenye mtandao Instagram kuna sehemu ambayo tunaita tourist traps kwa Kiingereza, kwamba kuna hizi ambazo ziko sana labda kwenye Instagram, kwenye TikTok, hata wale watu ambao wako huko wameshapandisha bei kwa sababu wanajua watu wote wanataka kuja hapa. Kwa hiyo ukishajua kwamba hizi sehemu labda ni za gharama zaidi, tafuta sehemu nyingine ambazo sio za gharama zaidi. Na siku hizi kuna sehemu mbadala. Kwa mfano unajua kabisa labda nikienda huku ni gharama zaidi, je, nitaenda sehemu gani? Kwa mfano labda umeambiwa labda umeona kabisa Zanzibar ni gharama sana, labda uende Mafia, labda sio gharama zaidi. Kwa hiyo unaweza kutafuta kama ni sehemu ambazo ni za gharama na watu wengi sana wanapenda kwenda, mara nyingi zinakuwa ni za gharama. Unaweza ukatafuta sehemu ambayo ile experience bado utaweza kuipata, lakini sio ile sehemu ambayo kila mtu anaenda ambayo ni ya gharama zaidi. Kwa hiyo lazima tuweze kujifunza kwamba na kujua kwamba kuna sehemu nyingi ambazo ni za gharama, lakini ndio kuna sehemu nyingine hapa hapa dunia ambayo unaweza ukazipata ambao ile ambacho unataka kukiexperience utakipata, lakini kwa gharama ambayo sio kubwa sana. Na wakati unawaza pia sehemu ya kwenda, lazima pia uweze ukafikiria vitu vingine ambavyo lazima utafakari. Ndio unaweza ukaamua kwenda sehemu ambayo sio gharama zaidi, lakini pia uangalie, je, kama lazima usafiri kwa ndege, na hapo pia ndo kuna gharama nyingi ambazo zinaendaga hapa. Je, unaweza ukapata labda gharama ya ndege ambayo sio kubwa sana, ama unaweza ukaenda sehemu ambayo labda ni karibu, ili hiyo gharama yako ya ndege isiwe kubwa sana. Lazima uanze kuwaza, je, hizi sehemu malazi yatakuwa ni bei rahisi zaidi, chakula kitakuwa bei rahisi zaidi.
Lazima uanze pia kuanza hivi vitu vyote wakati unapanga hii likizo yako. Na uzuri ni kwamba hivi vitu vyote unavipata, unaweza ukavipata online. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu upange tu muda, ukikaa kwenye kompyuta yako ukiwa na internet unaweza ukatafuta sehemu ambazo sio za gharama sana, unaangalia watu wengine wamesemaje, ili wewe mwenyewe usitumie hela nyingi sana. Kitu cha tatu ambacho lazima ufanye ni kwamba tengeneza budget ya kwa ajili ya hiyo safari yako. Ukishajua ni sehemu hii ambayo umeshaichagua, anza kuangalia gharama ya ndege itakuwa shilingi, kama ni unaenda kwa ndege itakuwa shilingi ngapi, malazi itakuwa shilingi ngapi, chakula kitakuwa shilingi ngapi. Kama unaenda na watu wengine mjue kabisa, labda mnaweza pia mkajua kabisa bajeti yetu itakuwa ni hivi. Kama labda mnaenda sehemu ambayo mnaweza mkashare rooms, kila mtu anajua kabisa gharama ya kulala itakuwa ni hii na tutagawanya kiasi hivi. Kwa hiyo itakusaidia kwamba hautaki kufika sehemu alafu ghafla hauna hela ya kutosha, ama ghafla ile hela ambayo ulikuwa umeiweka haijakutosha. Hapana, lazima uweze ukaweka bajeti. Na wakati unaweka budget lazima pia uweke hela ya dharura. Labda ndio unaweza ukasema hii ndio hela ambayo nitaitumia, lakini naweka pia hela ya dharura, kitu chochote kinaweza kikatokea. Unaweza ukawa umesafiri ghafla ukachelewa ile nanili ndege yako ikaondoka, au labda ukaenda labda ukaambiwa ndege itakiwa ondoke saa 2 inaondoka baada ya masaa 5. Ukiwa umekaa hapo airport lazima uweze labda ukala. Kwa hiyo unakuwa upo umeweka hela tu ya kitu chochote kikitokea, unaweza ukawa na hela ya ziada ya kutumia. Kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia ni kwamba usafiri msimu wa bei nafuu. Kuna misimu ambayo inajulikana kabisa hapa kila mtu anasafiri, kwa hata bei zinakuwa zimeongezeka. Kwa mfano ukisafiri kipindi cha Disemba, sehemu nyingi sana bei zinakuwa zimeongezeka sababu kila mtu anataka kusafiri muda huo. Kama unaweza ukasafiri muda ambao sio msimu, utapata unaweza tena ukapata offer, ukapata discount nzuri sana, na pia hiyo sehemu ambayo unaweza ukawa naenda haitakuwa na watu wengi, na mara nyingi kama haina watu wengi unaweza ukapata pia huduma nzuri zaidi kwa sababu hamna watu wengi. Kwa hiyo kama una budget ama hela yako labda unaibajetia kwamba hauna hela ya kutosha, tafakari kwamba sio lazima usafiri kwenye ule misimu ya sikukuu ambao kila mtu anasafiri. Angalia muda mwingine ambao sio muda ambao kila mtu anasafiri. Kwa mfano sasa hivi tuko kipindi cha Novemba, Disemba, sana sana ni peak season, kwa hiyo bei nyingi sana zitakuwa zimepanda. Lakini labda ukisafiri Januari, Februari, bei nyingi zitakuwa zimeshuka, na pia sio watu wengi wanasafiri. Kwa hiyo utaenda sehemu ambao mko watu wachache na huduma nayo ni nzuri, na unaweza ukapata pia bei nzuri zaidi. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kutafakari kwamba kwani ni lazima usafiri Disemba? Hapana. Na kama ilikuwa ni lazima usafiri Disemba, kitu kingine ungekuwa umeshapanga kuanzia zamani sana, ili ikifika Disemba uwe na hela ya kutosha. Lakini kama huna hela ya kutosha, tafakari kwamba okay, sio lazima nisafiri Disemba, lakini Januari, Februari unakuta bei zimeshashuka na unapata mapunguzo mazuri sana. Kitu kingine ambacho kitakusaidia uweze ukasave hela yako wakati pia unasafiri ni kwamba book mapema. Kuna kitu ambacho tunasemaga kwamba Christmas sio surprise, kwamba Christmas haijakushtukizia. Tunajua kabisa Christmas ni tarehe 25. Mwaka huu itakuwa tarehe 25 Disemba, mwaka kesho itakuwa tarehe 25 Disemba, mwaka kesho kutwa pia itakuwa tarehe 25. Kwa kuna hizi tarehe ambazo tunazijua na zinajulikana. Kama unataka kusafiri muda huo, panga mapema kwamba ungekuwa umepanga kuanzia Januari, ungekuta hata unalipa kwa punguzo na unapata nafuu zaidi. Lakini ukisubiria mpaka mwishoni kabisa unakuta vitu vingine vinakuwa vimepanda bei. Ni kama tu hata unaposafiri, kama ukuja kata tiketi yako ya ndege mapema, ni rahisi zaidi kwamba utalipa zaidi kuliko ule mtu ambao alikuwa anajua kabisa labda nataka nisafiri baada ya miezi mitatu, unatafuta tiketi yako ya ndege mapema. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo wewe mwenyewe utakuwa, panga mapema kwamba najua kabisa mwaka huu nataka kusafiri kwenda huku, panga mapema, lipia mapema. Sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwaka. Unaweza kuamua basi mwaka huu sijafanikiwa kusafiri, lakini nataka nisafiri mwaka kesho. Anza kuangalia, je, nataka kwenda wapi? Je, itanigharimu shilingi ngapi? Na kama ukishajua itagharimu shilingi ngapi, anza sasa hivi. Kuna vitu gani ambao unaweza ukaanza kuvilipia kidogo kidogo mapema na unaweza kukuta kwamba unapata punguzo. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ili ukaweza kupunguza pia gharama yako Ya hii vacation ama hii likizo yako ni kwamba sio kila mlo ule hotelini. Hapana, unaweza ukaamua kwamba ndio labda umebook unakaa hotelini milo mingi, ndio unaweza ukaamua labda asubuhi ndio unakunywa chai hapo hotelini, lakini unaweza ukaamua kwamba mchana labda niende nikatafute chakula sehemu nyingine. Unaweza ukakuta pia labda ni kitamu zaidi, lakini mara nyingi unakuta pia ni cha gharama nafuu zaidi. Kwa sio lazima ule kila mlo hapo hapo hotelini. Angalia kama unaweza ukatafuta sehemu nyingine, migahawa mingine ambayo iko karibu, ambao unaweza ukapata chakula kwa bei nafuu. Mimi kingine ambacho kinanisaidia kama ninavyosafiri na watoto ni kwamba kuna vitu ambavyo ninakuwa nimenunua, kama ni vitafunio vya watoto, sijui snacks nakuwa nimezibeba, kama sijui ni soda, maji, vitu kama hivyo. Unaangalia vitu ambavyo unakuwa pia hautaki kwenda kwenye likizo alafu kila mtoto wako akitaka kitu, kila kitu unasema hapana hapana, wote mnatoka hapo mmekasirika. Lakini kwa sababu unamjua kabisa mtoto wako, unamjua kabisa anapenda hivi na hivi, kwa nini usivinunue mapema? Uvinunue hata supermarket kabla ya kusafiri, inakusaidia wewe mwenyewe. Hautumii hela nyingi, hautaki kujikuta huko airport kitu ambacho kinauzwa shilingi 100 unakuja kununua 500. Hapana. Wewe panga mapema, jua ni vitu gani ambavyo unaweza ukavinunua kabla. Sio lazima kula kila milo yote hotelini, hapana. Unaweza pia ukawa unaamua kwamba kuna vitu vingine ambavyo nitakuwa sili hotelini, labda kama kila asubuhi unapenda kahawa, labda tu ni kahawa ambayo nyeusi haina maziwa, unaweza ukaamua basi nimebeba kahawa yangu asubuhi, nitaanza na hii kahawa sababu kuna birika hapa hotelini, nitatumia hilo birika nitengeneze kahawa yangu, alafu baadaye ndo naenda hotelini na kula chakula cha asubuhi ambacho kimetayarishwa. Kwa hiyo angalia tu namna ambayo sio lazima kila kitu ule hapo hapo hotelini. Nadhani na tip nyingine ya mwisho ambayo unaweza ukafanya ni kwamba angalia, sio lazima ukae hotelini. Unaweza ukaamua utafute, siku hizi kuna vitu vingi, kuna Airbnb, kuna hizi nyumba kama za kukodisha. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba labda sasa hivi ndio nataka nisafiri, sitakaa hotelini, labda nitakaa hii nyumba ya kukodisha Airbnb. Kipindi kingine nikiwa nimejipanga vizuri zaidi nitakaa hotelini. Kwa ndo hapa pia tunarudi kwenye ile point yetu ya kwanza, angalia vitu gani ni vya umuhimu kwako, vitu gani ni vya umuhimu ambao ili ukivipata utaona kama kweli umeenda kwenye likizo. Ukishavijua vile vitu ambavyo sio vya umuhimu, hautatumia hela nyingi sana. Kwa hiyo kama wewe ndio labda nataka kwenda Mombasa, mimi zaidi nikitaka kwenda Mombasa labda nataka tu kwenda beach tu, naona kama nimefika Mombasa. Hivi vitu vingine sio vya umuhimu. Kwa hiyo ukishajua hivyo, basi unaenda kutafuta sehemu ambayo sio ya gharama sana ya kulala, lakini labda inakuwa karibia na beach ambapo unakuwa umesave hela. Haya ndio yote kwa leo, haya ndio mawazo yangu ya vitu mbalimbali vya kufanya ili ndoto yako ya kwenda likizo, ile ndoto yako ya kusafiri isibaki tu kwa ndoto, uweze ukaitimiza. Kama una comment yoyote unaweza kuiongeza hapa chini kwenye comment section. Kama umefurahia video na hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe. Tutaonana tena wiki ijayo. Kwa heri.